Nataka wote waniogope. Hii ndio hofu kubwa.
Tutashirikiana na wewe bega kwa bega. Na kuhusu swala la kwenda kuchukua hiyo nywele ni kazi rahisi tu.
Mabinti wanashauriana ujinga hapa kijijini, waache waje. Mimi ndo Bibi Kitumbo. Nitawaonesha. Nitawatia hofu. Mimi sijaribiwi bwana. Wanataka kunijaribu? Hapa hajaribiwi mtu. Sio mimi wa kunijaribu. Mimi ndio mwenye mji.
Ndilo jamani, mdogo wangu.
Nyamaza dadangu.
Ndilo, umetuacha na nani dada zangu? Jamani, bibi jamani, anatumaliza jamani.
Nyama zote ni mipango ya Mungu.
Jamani, tunapata wapi msaada? Tutasaidiwa na nani? Tutakufa mpaka lini jamani? Ndilo mdogo wangu.
Ila mimi nawaambia kitu kimoja. Huyu Bibi Kitumbo na tumbo lake na uweusi wake ule atatumaliza kwenye hichi kijiji. Atatumaliza. Hey.
Ndilo, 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 amka.
Kitumbo, Bi Kitumbo kokote ulipo. Mungu anakuona bibi, Mungu anakuona Bi Kitumbo wewe.
Jamani mdogo wangu nyanyuka, jamani mdogo wangu.
Maskini Ndilo.
Jamani, mimi nafikiri kwamba hapa tuwaite tu wazee tuangalie mwili tuunyanyue tuupeleke nyumbani. Ndugu yetu ndio hivyo kashaondoka, tutaanza kulaumiana, hamna lolote hapa. Ndugu zanguni, tuunyanyue huu mwili tuwaite wazee hapa wawili waje.
Sawa jamani.
Ni balaa kweli kweli, da, kijiji kina matatizo hiki.
Inatosha.
Ifike mahali yule bibi awe na huruma basi. Awe na utu kama watu wengine. Hivi yule bibi ataendelea kutumaliza hapa kijijini mpaka lini? Mpaka lini?
Vumilia. Atakwisha. Mwisho wake utafika. Hivi huyu bibi anachotaka kitu gani? Kweli alikuwa anaua, lakini haikufikia huku. Asubuhi kamua binti wa watu mdogo, leo hii mchana muda huu kamuua kibanio. Hivi sisi tutakwisha jamani sisi. Sasa mwisho wake upo, hatima yake ipo. Tondoke kwa Bundala. Hicho alichokiita hicho kikao alichokiitisha, twende tukajue huko huko nini alichokiamua. Na kama atashindwa kuamua Bundala, tutalivalia njuga. Futa machozi ndugu yangu, tondoke.
Naumia. Twende.
Habari za hapa Mama Karobo.
Mzuri kama unavyoziona.
Naweza nikasema kwamba mimi ndio chanzo cha hawa mabinti kupoteza maisha, lakini hizi zilikuwa ni jitihada za kumkomesha huyu bibi mchawi hapa kijijini. Unajua Bibi Kitumbo ameeneza hofu kwa kila mwanakijiji. Tunafanyaje kama hawa tuliowatuma wachukue huo unywele wake wote wamekufa? Tunafanyaje?
Yaani huyu Bibi Kitumbo sasa amekuwa tishio hapa kijijini. Kama wewe unashindwa hujui jinsi gani ya kumkabili yule, mimi mwenyewe sielewi. Tunafanyaje? Au tufanyeje ili tulitatue hili tatizo? Huyu bibi ni mtu hatari. Na mimi mwenyewe kama unavyoiona hali yangu, hata sijui hatima yake ni nini yani. Naumia sana rafiki yangu.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Naanza kupoteza matumaini, lakini kwa sababu hana uwezo wa kunidhuru, kwa nini nisiende kujaribu mwenyewe? Lakini kwa upande mwingine, nikisema naenda mwenyewe naweza nikaharibu kila kitu, kwa sababu siruhusiwi kumfata mchawi, ila akinifata ndo anakipata cha mtema kuni. Nani ataenda kuchukua unywele?
Mi naweza kumnyofua nywele.
Mbona una kielele mwanangu Karobo? Wakubwa wanapoongea jaribu kaa kimya.
Mama Karobo, usimfokee mtoto, hatutakii kudharau chochote. Njoo mama. Umesema unaweza kumnyofoa nywele Bibi Kitumbo. Kama sisi wakubwa tumeshindwa na dada zako pia wameshindwa, wewe unafikiri utaweza mama?
Ndiyo, naweza na ninaenda sasa hivi.
We Karobo mwanangu, Karobo usiende. Karobo! Unamwachaje anaenda mwanangu? Unajua kabisa bibi ni mtu hatari rafiki yangu. Na unajua Karobo mimi ndio tegemezi langu.
Hakuna haja ya kulalamika. Alafu moyo wangu kama umeridhika, mtoto aende. Yule ni malaika wa Mungu, anaweza akafanikisha na usiamini. Warahi nakwambia. Yeah, we tuliza rafiki yangu. Tuliza, tuliza rafiki yangu, tuliza, usilalamike, acha kulalamika. Usilalamike. Hey.
Bibi, shikamoo.
Marahaba mjukuu wangu, karibu.
Asante. Bibi, hata nisaidie kufumua.
Asante mjukuu wangu, kwa sababu yani hizo nywele yani ziko tim tim, ni afadhali leo nitapendeza. Naona mjukuu wangu unanipenda kweli.
Nakupenda sana bibi yangu.
Chana usiogope, kwa sababu nywele ukizichana zinasukika vizuri, lakini ukichana tu hivi hivi inakuwa zisukiki vizuri.
Ah, bibi mimi naenda.
Mbona haraka bibi, hata kulisuka kwenye hujanisuka eh?
Nawahi kula.
Unawahi kula chakula, mimi hicho hapo hicho napika, si utakula?
Nachelewa nyumbani, nitakusuka siku nyingine.
Nyumbani kuna nini mpaka unaondoka haraka haraka?
Nimechelewa.
Sawa, nenda bibi.
Usijali bibi, nitarudi.
Sawa, nenda, lakini usisahau siku nyingine kuja kunisuka, kwa sababu unaniona nywele zangu jinsi zilivyo hivi.
Haya, sawa. Haya, sawa.
Yaani leo na furaha kweli kukuona.
Haya.
Bundala, nilisali limepita sasa. Hadi sasa hivi mwanangu hajarudi. Na wewe ulisema kuwa unamwamini. Angalia sasa Bundala. Mimi nakuwa na hofu. Mimi ni mzazi Bundala, ndio maana nilikuwa sitaki mwanangu aende. Ona sasa mpaka sasa hivi hajarudi.
Mama Karobo, moyo wangu hujashtuka bado. Mtoto bado ni mzima na atafanikiwa. Kuwa na subira basi. Kama atapita masaa mawili hajarudi, nitaenda mwenyewe kumtafuta. Usiona
Odi mama, mimi ni bingwa. Odi mama, mimi ni bingwa.
umefanikiwa?
Ndiyo, iya.
Ni yenyewe. Ni nywele ya Bibi Kitumbo. Ni yenyewe. Huu ndo mwisho wa Bibi Kitumbo. Niamini mimi. Sijawahi kukosea hata siku moja. Nadhani unakumbuka pigo zangu nikiwa shuleni. Ameisha.